Mazingira yamebadilika, unapiga pasi ndefu. Pasi ndefu ni kwamba mtu yuko katikati ya uwanja anaipiga mpaka inakaribiana kwa golikipa, inaitwa pasi ndefu. Kwa mtu anachokifanya, chai anaivutia saa 6 ili icheze namba 2, kiungo mkabaji na kiungo mshambuliaji. Kwa sababu akipiga chai saa 6 na miogo yake mitatu, manake si lunch hiyo hiyo, alafu anasubiri cha jioni. Unaona kuna ratiba zimefutika hapa kisiasa. Utasikia kwa sababu nipo busy, ngoja nitakunywa chai saa 6. Kwa hiyo mpaka saa 6:30 anahangaikia chai. Kama wewe mgeni umeenda hiyo nyumba, ujue cha mchana kimefutwa hapo. Jiongeze mwenyewe, sio lazima uambiwe. Jiongeze, cha mchana kimefutika. Lakini changamoto ni watu hawabebi misalaba yao, wana majukumu hawajabeba, wameyaweka chini. Ndio maana utakuta sasa hata heshima ya kanisa saizi haipo. Hapa tunatamani tufanye vitu, unaona kanisa kama hili linahitaji saundi kubwa. Wanaonekana maproducer wamerekodi nyimbo wamekosea, kumbe nyimbo ziko sawa, ila speaker si hamuna. Ndio, au sio ndugu yangu bwana? Unaimba vizuri, Mungu akubariki. Na Mungu akuze huduma yako. Ila kaa na watu wenye akili, usikaa na watu ambao wanao feriferi. Ndicho kinachowaponza watu wengi. Wewe unaona una 10,000 alafu wewe ndio bosi kwa wote pale 10,000. Unaona kukaa hapa. Achana nao. Unajua kuna kitu kimoja mchungaji. Kuna watu wana namba za simu zipo 300. Na kwa sababu wana laini mbili zipo 600. Wengine wana laini tatu zote zimejaa. Lakini akipata shida ya shilingi 5,000 kwa wote wale haipatikani. Futa namba zote my friend.
Na line kabisa.
Kuna haja gani ya kuwa nao? Yaani mimi nina namba zote hizo, lakini nikiwa na shida nimeumwa ghafla 10,000 haipatikani katika namba 300 zote haipatikani. Hao watu wana umuhimu gani kwenye simu? Yaani kwako wewe kwenye maisha yako wana umuhimu gani? Tunatamani una shida ya 100,000 umekwama. Unaambia bwana nina shida ya shilingi 30,000, nakwambia labda nikupunguzie 15, alafu angalia maarifa mengine unafanyaje. Kwa mwingine unasikia hapana mimi 5,000 bwana, huu mwezi sio mzuri. Kwa mwingine bwana bwana labda jioni. Kwa mwingine labda hapo ndio una watu wa maana. Utajiri hautoki mbinguni, upo duniani. Inategemea unajiambatanisha na nani. Ndio maana kuna familia utake usitake, kama ni familia kwao ni wanajeshi, lazima nawe utaenda, utake usitake. Lakini kuna familia zina nuksi, yaani utake usitake, hata jipapatue nuksi uko nazo. Hizo familia ndio tunazikemea kila siku ziweze kuachia watu waweze kutoka. Haleluya! Kwa sababu alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri, alifanyika fukara ili sisi tuwe na hela. Sasa unakuta mtu anaimba tenzi. Unajua kuna tenzi zingine ni mwenyewe nikiimbaga naimbaga, lakini nikipata ufunuo huwa nakausha. Utasikia cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Ni tenzi nzuri, lakini mtu akisema sina cha kutumaini, maana hana cha kutegemea ila damu ya Yesu. Damu ya Yesu haiendi kwa mangi, my friend. Ukitaka nenda pale kwa mangi, una shida na mkate, alafu nenda na damu ya Yesu. Si unachotumaini wewe, pengine hauna. Nenda nayo pale. Mwambie mangi, cha kutumaini sina mangi ila damu yake Yesu, damu yake Bwana. Mama anasema unasemaje? Alisema ndugu yangu ese. Sikuelewi kama umekuja kuanga hapa ese. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema kuanzia sasa wapo tayari juu chini kuhangaikia kupambania ndoto zao? Kuna watu hapo hapa ni vijana, tunaona mna maono, hawana hata akaunti za benki ili kuonekana. Yaani baraka za Mungu huwa zipi. Baraka za Mungu, kituo cha kwanza cha baraka za Mungu ni akili. Yaani Mungu akizitua baraka zinatua kwenye ufahamu hapa. Ndio maana Mungu akichungulia kuna baraka hazileti kwetu, kwa sababu akiangalia wiring inayoweza kubeba umeme kichwani kwako inabeba umeme mdogo. Akitua baraka kubwa, zile waya zinatanuka na kuungua.
Naungua hizo.
Kwa hiyo anaamua kuleta tu. Ndio maana wewe unamiliki 10,000, 30,000, ndio unamilikigi wewe maisha yako, hujaipata 200,000 keshi. Kweli sio kweli?
Kwa sababu bado hujamwaminisha Mungu kwamba wewe umekuwa unaweza kumiliki vitu vikubwa. Kwa hiyo Mungu akikadiria, unajua huyu nikimpa 200,000 atapotea kanisani kwanza. Si kuna watu hapo hapa hawajaja kanisani kwa sababu wamepata kazi. Wengine wamefungua biashara wamepotea kanisani. Ndio Mungu atakaye watu wa namna hiyo, ndio maana anawanyima. Sasa kuna muda wanajiaminisha kama Mungu, wanamtengeneza mazingira ya Mungu kuamini, anawaachilia biashara. Kwa hiyo Mungu sometimes huwa anajichanganya. Watu wanampiga nini? Wanampiga ile chenga ya kisigino. Watu wanamwaminisha, utakuta yuko busy na praise, yuko busy na kwaya, anadeki kanisa. Kwa hiyo Mungu anajua amekuwa, wacha tumuinue. Kumbe amejichanganya, ameyakanyaga Mungu wa watu. Akishawapa haonekani tena. Sasa Mungu anaona wengine niwaamini hivi hivi, ngoja niwasubirishe kwanza mkue akili. Kwa hiyo mpo hapo Mungu anasubiri mkue akili, akili zenu hazijakuwa. Ameshaanza kuinunia. Akili zenu bado, mwambie jirani yako akili yako bado.
Akili yako bado.
Mwambie tena unaogopa.
Ya mimi tayari.
Ana hasira, anaweza karusha ngumi. Kwa hiyo tunatamani, ndio maana hatutaki sana kuhubiriana, tunatamani tukumbushane vitu vidogo vidogo kwa habari ya kubeba misalaba.